Bwana, Tanzania yetu nzuri bwana, sikwambie mtu. Cheki kwanza huu udongo ulivyokuwa una rutuba, au sio? Ni mara nyingine tena mimi na wewe tunakutana ndani ya Mjue Zaidi, kipindi ambacho kinaunganisha mastaa wenye fani mbalimbali. Leo kuna mwanadada ambaye nimekuja kumtembelea siku hii ya leo. Baada ya break fupi, ukiwa na mimi ndani ya dakika hizi nzuri sana, Dolly is my name, na mziki hapa ndio nyumbani, burudani ndio kabisa, usiseme kabisa. Baada ya muda mfupi nitakaporejea nitakujuza leo nimekuja kumtembelea nani. Karibu sana, kipindi hewani ni Mjue Zaidi. Fika kwa yule mwanadada ambaye nimewambia kwamba leo nakuja kumtembelea. Na nimewambia kwamba baada ya muda mfupi I will reveal to you kwamba nakuja kumtembelea nani. Sasa twende kidogo kidogo tukagonge ili wewe mtazamaji upate kujua kwamba leo Dolly ameenda kumtembelea nani. It's Malaika. Today we're gonna have Malaika in the house. Na Mjue Zaidi ndani ya nyumba. Niko na Malaika today, nimekuja kumuingilia. Hii inaitwa get crash. Nimekuja kumcrash katika nyumba yake leo. Malaika umejificha. Hey.
Karibu.
Okay, baada ya muda kidogo nitakaporejea nakuja na story mbili tatu ya mimi na Malaika. You see, she's so surprised today. Hey, I'm crashing her in. Anaitwa Malaika. Sio jina ambalo ameamua tu kujiita kwamba eti kwa sababu yeye msanii, kwamba akakaa siku akasema jamani, because I'm so beautiful basi ngoja nijiite tu Malaika. Hapana, ni jina ambalo limetokea kwenye familia na amesema bibi yake ndo amelitoa hilo jina.
Yeah, it's true. Mm-hmm. It's true.
Malaika fits in you. So nataka nijue, yes you are Malaika, but ninapoongelea Malaika, who is Malaika?
Thank you. Yes.
Like a person behind that name, kwamba wewe ni Malaika, lakini ni mwanamke gani ambaye anasimama nyuma ya jina Malaika?
Niseme kwamba chapakazi, mwenye upendo na watu, mkorofi kidogo. Yeah, ukinizingua na kuzingua. Lakini pia mwenye huruma na ni mtu ambaye muda wote niko emotion.
Really? You are?
Yeah.
Yeah. Okay, kitu gani ambacho kimekufanya kutoka uanze game ya muziki?
Yeah.
Kitu gani ambacho kilikufanya uwe yani ulikuwa surprised na kikakufanya ubadilike kwenye game la muziki, kwamba toka umeingia alafu kuna kitu mara kimekusurprise na kufanya ubadilike?
Kwanza kabisa kwenye maisha yangu ya muziki, kuanzia nilipoanzia mpaka sasa hivi, vitu ambavyo sikuweza kuvitegemea kwenye maisha yangu ni mapokeo ya watu, jinsi ambavyo wamenipokea.
Okay.
Kuanzia kwenye kazi yangu ya kwanza, kwa sababu mimi nilifanya tu, lakini nilifanya kwa nguvu zote, kwa kujiamini kwamba hiki ni kitu ambacho kinaenda kwenye Watanzania wengi, lakini sikujua watanijaji vipi. Kwa hiyo ilipokuja kutokea kwamba kuna shangwe kubwa kwa sababu ya Malaika, sasa ni kitu ambacho sikukitegemea, yani, na ilinisumbua ku accept kwamba ni mimi kweli ndo watu wananipenda. Yeah.
So Malaika, umebadilika au umekuwa?
Niweze kusema kwamba kubadilika sijabadilika, kwa sababu ukija kuangalia rafiki zangu wale wale ambao nilikuwa nao mpaka leo niko nao.
Kweli.
Yes, yes, yes.
Mimi nitajua tu uko mbele.
Yeah, vitu vyangu ambavyo nilikuwa ninafanya bado still nafanya, ila kuna vingine ambavyo nime stop kwa sababu ya publicity.
Yeah, okay.
Lakini pia niseme kwamba nimekuwa, kwa sababu unajua kutoka kwenye sehemu ambayo mazingira ambayo ulikuwa unaishi kwa kuangaliwa na macho machache ya wazazi tu, ndugu, basi ni tofauti na kuangaliwa na macho ya watu wengi. Kusema kwamba Tanzania nzima na nje ya Tanzania pia. Kwa hiyo inanifanya kuwa nakuwa mkubwa, napokea vitu vingi sana, nakutana na vitu vingi pia vigumu na vitu ambavyo vinaweza vikawa ni vyepesi pia kwangu. Kwa Akili yangu inakuwa na sanaa yangu pia inakuwa, nakutana na vitu ambavyo vinanifanya niwe strong zaidi katika muziki.
Nafikiri nilikuona kwenye Bongo Movie, kuna movie nilikuona.
Yeah.
Umefanya movie ngapi?
Sikumbuki, lakini nafikiri ni tatu, sijui tatu kipindi hicho.
Okay, that time, eh?
Yes.
So bado lakini kama hiyo issue ipo, kama unapiga mzigo wa Bongo Movie unakuwepo na Bongo Flava unakuwa upo, au kimoja unakisimamisha kwa sasa hivi?
Niseme kwamba sijaacha Bongo, I mean Bongo Movie, ila ni kwa sababu ya maslahi. Dau ambalo nalihitaji mimi ni gumu kwa watu wengi kunilipa.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo sijaacha. Ikitokea mtu ambaye ana dau ambalo mimi nalihitaji, then nafanya.
Tatizo dao. Tatizo mtonyonyo.
Yeah, nafanya. Lakini pia nimejikita zaidi kwenye muziki kwa sababu muziki ndio kitu ambacho nakipenda sana.
Hiyo ndio leo unatakiwa ujitambue kweli kabisa. Okay.
Toka huko yani, toka shule.
All right.
Ya wananielewa. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nimekisimamia na ndio kitu ambacho pia kinaniingizia zaidi, yes.
No, now umeona it's the right time now. When you are sad, what do you do? Yaani kuondoa ile feeling kwamba sasa hivi nimekasirika, nina huzuni.
Nimekasirika.
Please don't tell me unakula ice cream, please. Sababu wasichana wengi sana ukiwaambia hivi, when you said what do you do? I eat ice cream.
No, kwangu mimi when I'm sad, natumia muda wangu sana. Naoga kwa muda mrefu sana. Like 2 hours niko bafuni. Naoga, ya naoga, nalia, naenda kwenye kioo, najiangalia, natoka hivyo. Kwa hiyo unakuta kama nimechoka, yani kama nimechoka kukaa ndani kwa kuoga, huyo naenda swimming.
Hivi wale wa maji siku hizi ni Dawasco au nini? Wanaitwaje wale? Wajue kabisa mita zinapoona nini wapi, zinapoenda sana ni wapi.
Bili ya nyumbani kwangu.
I love your house. I love the way you stay.
Yes.
Umekuja kujificha.